Naomba unisaidie, mdogo wangu amedondoka na sina msaada wowote zaidi yako, na kwa wale aliokuwa nayo muda wote anaweza kuaga dunia.
Neema, naomba unisikilize. Samahani sana kwa hiki ambacho nitachokueleza. Najua kitakuumiza moyo na kukuvunja nguvu. Kiukweli siwezi kunyanyua mguu wangu hapa na kwenda kumsaidia Love, maana nimeshamwelekeza lakini hakutaka kunielewa, zaidi ya kunitukana na kunikejeli. Sasa iweje nitoe mguu wangu hapa na kwenda kumsaidia? Siwezi. Wewe tu nenda katafute msaada sehemu nyingine.
Najua amekukosea, hata mimi amenikosea, lakini hebu jaribu kusahau na kuweza kumsaidia, na mimi nitakupa chochote kile ambacho utachohitaji ili uweze kumsaidia tu mdogo wangu.
Majaribu huja nyakati ngumu kama hizi, lakini sitaki chochote. Katafute msaada sehemu nyingine.
Nakuomba na umsamehe. Kwani ni mtu aina gani wewe? Mbona Mungu anakusamehe ukitenda madhambi? Naomba umsamehe mdogo wangu na uweze kumsaidia. Kwani ni mtu gani ambaye una huruma? Ya Rabbi, nipe moyo wa imani katika kipindi kinachopitia, ili nisiweze kukufuru wewe Mola ulioniumba, maana uliumba gharika na amini yote yatapita.
Siku zote shehe wangu, ubaya haulipwi kwa ubaya, ila ubaya ulipwa kwa wema. Naona ingekuwa vema ungemsaidia yule mtu. Kumbuka hapa mtaani kwetu tushakuwa na shida ya viumbe wawili. Wahenga shasema tangu mwanzo, binadamu ni kiumbe jeuri ambaye hawezi kuijua kesho yake. Kwa hiyo nakuomba shehe wangu, umsaidie huyu mtu, kwa maana ukiona mwenzio ananyolewa naweza kutia maji.
Kwa hali alionayo sio nzuri, na lolote linaweza likatokea, na sidhani kama ustazi atakuja, maana amenikataa kata kata, na sijui tunafanyaje.
Nimekuelewa, lakini ile jambo tumwachie Mwenyezi Mungu, maana ndio mweza wa yote katika ulimwengu. Mimi imani yangu inaniambia ustazi atakuja, maana hajawahi kumwachaga mtu kwenye matatizo au changamoto, wala haina haja ya kuendelea kulia na kumwaga chozi lako bure.
Sawa, nimekuelewa, lakini hii vita sio ya kwangu, na mtu yule nimeshamkanya zaidi ya mara 7, lakini hakutaka kunielewa, zaidi ya kunidharau na kejeli. Sasa itakuwaje nimsaidie mtu huyo?
Sawa shehe wangu, ulishamkanya. Kumbuka binadamu unapomkanya hakuelewi, ila ukimsaidia na imani itakuwa ni funzo ya yeye kufanyaje, kuweza kujifunza.
Sawa, tamsaidia kwa kuwa Mwenyezi Mungu amesema tusamee 7 mara 70.
Sawa shehe wangu, maana kijiji hiki tunakutegemea wewe.
Sawa shehe wangu, nikutakie mchana mwema.
Kwako pia.
Haya.
Kwa sasa sina tegemeo la mdogo wangu kupona, na sidhani kama ustazi atakuja, maana amenishanikatalia. Ila ngoja tungoje kudura za Mwenyezi Mungu, maana yeye ni mweza wa yote.
Sasa.
Ugeuze na urudi ulipotoka. Hii vita haikuhusu. Naomba tuachie mtu wetu. La sivyo, ile unalotaka kulifanya litakugharimu.
Naelewa hapo natumia mwili ambao sio wako, lakini leo utamwacha huyo binadamu awe huru.
Sikiliza nikwambie. Wewe hauna imani hiyo. Wewe kinachokufaa ni sanda na jeneza.
Sasa ngoja tuone kati yangu mimi na wewe nani atashinda katika hili. Ni jambo la heri upo salama, maana ulikuwa unapotea katika huu ulimwengu. Kuna jini mbaya alikuwa anatumia mwili wako.
Asante sana ustazi kwa msaada wako. Kiukweli sijui bila wewe mimi ningekuwa wapi. Nakushukuru sana kwa kuniokoa kwenye hili. Nakushukuru sana.
Haupaswi kunishukuru mimi, bali natakiwa umshukuru Mola wako aliyenipa nguvu ya kufanya haya yote niliyoyafanya, maana pabila yeye mimi sio lolote. Naomba ubaki hapa kwa sasa mpaka pale hali itakapokuwa shwari, maana saizi hali imechafuka. Kuna vita kati ya binadamu na majini.
Sawa ustazi, hilo nimekuelewa. Nitalifanyia kazi.
Sawa, mimi nataka nitoke, maana kuna mtu anahitaji msaada kama huo ambao niliokusaidia wewe. Ila naendelea kukusisitiza usitoke hapa.
Sawa ustazi, nashukuru sana kwa wema wako ulionitendea. Nakushukuru sana. Sina cha kukulipa ila Mwenyezi Mungu naamini atakulipa. Hilo kwangu halina shida. Na kuahidi nitakaa hapa nitakusubiri mpaka utakaporudi.
Sawa kama umenielewa.